Kwenye sports asubuhi ya leo kwenye line tunaye mjumbe wa bodi ya ligi kuu Tanzania Bara TPLB. Tunaenda kutueleza kile ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa kutoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, Dar es Salaam Young African na Singida Fountain Gate kuhusiana na Yusuf Kagoma, nini hatima yake? Mjumbe bodi ya ligi kuu Tanzania Bara tupo naye kwenye line. Mjumbe, habari za muda huu?
Salama salama salama. Nazungumza na kutoka na chombo gani hapo?
Unazungumza kutoka na mwandishi wa habari Michael Johnson.
Karibu karibu Michael.
Sawa bana mjumbe, kwa hivi sasa kumekuwa na taharuki inayoendelea kuhusiana na Yusuf Kagoma, mjumbe wa ligi kuu. Tunataka kidogo utuambie katika mchakato huu umekaaje mjumbe?
Katika swala zima ambalo linaendelea baina ya Young Africans dhidi ya klabu ya soka hii ya Fountain Gate, mimi kwa upande wangu tayari tulishakwisha kuambia Young Africans waweze kutuletea vielelezo, lakini miongoni mwa vielelezo ambavyo walivyotuletea hapo awali vilikuwa havina mashiko yoyote ambayo ilikuwa inaweza kutushawishi tukiwa kama bodi ya ligi pamoja na wadhamini wa ligi kuu Tanzania bara tuweze kuhamura ya kwamba hili sakata ambalo linaloendelea baina yao pamoja na mchezaji Yusuf Kagoma ni dhahiri ya kwamba Young Africans walikuwa wamefanikiwa. Lakini yote tisa kumi, hii ni kitu ambacho Young Africans bado wamegoma kuja kuleta uthibitisho ndani ya klabu ya soka ya Fountain Gate ambayo ni makubaliano baina ya pande mbili yaliyokuwa yakifanyika. Ni kweli Young Africans walifanya sahihi na kandarasi ambazo zilikuwa zikimhusu mchezaji Yusuf Kagoma, lakini kuna kitu ambacho tumekwenda kuwauliza klabu ya Young Africans waende wakatuletee check statement ya benki ambayo ilikuwa ikionyesha kwamba walifanya malipo ya sign fee baina yao dhidi ya mchezaji Yusuf Kagoma, na wamegoma hata kurudi kwa ajili ya kuleta uthibitisho ya kwamba mchezaji huyo ni mali ya kwao Young Africans. Walichokifanya ni mazungumzo baina ya pande zote mbili, baina ya klabu ya soka ya Fountain Gate, lakini pia vile vile baina ya klabu ya soka ya Young Africans. Makubaliano ya watu wawili yalifanyika. Vipi kuhusiana na makubaliano ya mchezaji? Young Africans tumeona wanaonesha ya kwamba zile ni miongoni mwa documents ambazo walisaini mchezaji wa Yusuf Kagoma. Tunauliza kitu kimoja, kama ni mchezaji wa Yusuf Kagoma ambaye alisaini mkataba na kandarasi hizo anazo, mbona wakati shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF tuliwaambia klabu ya Yanga waweze kutuletea hizo taarifa na Young Africans walishindwa kutuletea hizo taarifa? Kwa hiyo unaona hizi ni propaganda ambazo Young Africans wanazitumia kwa ajili ya kuhakikisha wanamtoa mchezaji huyu katika mchezo, lakini pia vile vile wanawatoa timu ambayo imemsajili mchezaji huyu katika mchezo.
Hili sakata linavyoendelea tu, umezungumzia vielelezo hapo, na jana tumeona stakabadhi za benki na mwanasheria wa klabu ya Dar es Salaam ya African Patrick Simon ama Simon Patrick ametoa hivyo vielelezo vya benki na mkataba kwa ujumla. Nyie mmesema kwamba Yanga alete vielelezo, ni vielelezo vipi tofauti na vile ambavyo mwanasheria wa Yanga alivyoonyesha katika press au katika mkutano wa waandishi wa habari?
Miongoni mwa vielelezo yale yalikuwa ni makubaliano baina ya klabu pamoja na klabu. Sio, unanielewa? Unapokuja kuzungumzia vielelezo, kuna wakati kuna transaction lazima zifanyike. Endapo kama mchezaji anakuwa na mkataba na timu nyingine, lazima timu iende kaonane na timu kwanza. Miongoni mwa vitu ama vielelezo ambavyo walivyokuwa akionyesha klabu ya Young Africans ni vielelezo baina ya timu na timu. Tutaulizana swali moja tu. Young Africans walimalizana dhidi ya klabu ya soka ya Fountain Gate, ni kweli? Lakini barua ambayo imetoka kwa Fountain Gate kuja kwenye shirikisho la mpira wa miguu walimalizana nje ya makubaliano.
Walibidi wamalizane mnamo Julai mwezi wa 4, lakini wakakwenda kumalizana mwezi Mei. Sijui kama mnanielewa. Ukishafanya hivi na kwenye makubaliano unakuwa umekiuka yale makubaliano, kwa sababu kulikuwa hakuna taarifa yoyote ambayo ilikuwa ikibainisha ya kwamba timu hii ya Young Africans inapaswa kufanya transaction ndani ya mwezi wa 4, lakini Young Africans walikwenda kufanya transaction ndani ya mwezi wa 5 kwa mujibu wa Fountain Gate, taarifa zao ambazo zimeweza kutufikia. Lakini pia vile vile nenda kawaangalia hata hawa wengine. Yanga wanasema walifanya malipo. Wakati tunawaambia twendeni, nendeni mkatuletee transaction ambayo mliifanya malipo baina ya kwenu pamoja na mchezaji. Tunataka tuone kama kuna kiasi chochote cha pesa ambacho mchezaji aliingiziwa katika akaunti yake, ndio muje mlalamike. Lakini vinginevyo vyao, kitu ambacho alichokifanya ni nje ya makubaliano. Brother, hauwezi kwenda kukubaliana na mtu ama sehemu ya kiwanja ambacho anachotaka. Unaenda sehemu unakuta kiwanja kinauzwa, mtu anakwambia nahitaji kukilipia hiki kiwanja, unamwambia ikifika mwezi wa 4 nimemaliza mkataba wangu. Anapokuja mtu mwingine mwenye dau kubwa zaidi ya lile, unakuja kwa sababu tulisha saini mkataba ama kwa sababu tulisha saini mkataba wa makubaliano. Brother, ule ni mkataba wa makubaliano baina ya Young Africans pamoja na Fountain Gate, mkataba wa makubaliano, sio mkataba wa kuuziana wachezaji. Ni mkataba wa makubaliano baina ya Young Africans pamoja na nani? Na Fountain Gate. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifikiri kwa upande wangu ilikuwa ni itumike tu busara, kwa sababu Young Africans walituma pesa nje ya muda. Sio, unanielewa? Na hii inatoa tafsiri ya kwamba kama umeweza kutuma pesa nje ya muda na mchezaji muda huu ameshaondoka, hii hela unayotuma unatuma ya kazi gani? Hichi ndicho kitu ambacho watu Yanga wanabidi wakifikirie. Unajua hawa wanakuja kwa ajili ya kuongea, wanakuja kuongea propaganda zisizokuwa na vichwa wala miguu. Umeelewa? Lakini pia vile vile Young Africans wanachokifanya sio kitu sahihi. Kwa sababu kama ulikwenda na kumtaka mchezaji, kwa nini utoke nje ya makubaliano? Yale yale ya Bernard Morrison. Na kama walikuwa na uwezo, sisi tulishampa tayari, tulishampa hapa mchezaji TSM9 yake kwa ajili ya kucheza, na tena tulishampa leseni kwa ajili ya kwenda kutumikia kwa Simba. Kama wanaona sisi TFF ama shirikisho la mpira wa miguu ama bodi ya ligi imekosea, mbona wanashindwa kwenda kasi? Sakata hili limeanza leo, lina muda mwingi sakata hili limeanza, ila tu wanachokifikiria wao kama wao wanaogopa kuhusiana na sakata hili, wanaona tutaanzaje, tutafanyaje, tutafanyaje, tutafanyaje. Brother, Young Africans hawana details zilizokamilika za kwenda kasi, trust me. Hizo wanazozifanya ni propaganda ambazo zipo na wanahisi kama wakifanya wataweza kufanikiwa, lakini tusidanganyane, Young Africans hawezi kufanikiwa kuhusiana na hii issue ya Kagoma. Kama wanataka sisi tuendelee kujiridhisha kuhusiana na hili hapa, watuambie kiasi gani cha pesa walimwekea mchezaji kwenye akaunti yake, alafu hapa sisi ndipo tutakapoanza tutaanza mazungumzo mengine baina ya klabu ambayo ilimsajili mchezaji pamoja na mchezaji mwenyewe, baina ya mchezaji na mchezaji ambaye amesajiliwa na klabu. Kama Yanga atatuletea transaction yoyote ya malipo ambayo ilifanyika katika benki baina ya mchezaji na Yanga, brother, huwezi kwenda kuongea na timu ukasema tumemaliza. Timu umeshakwisha kuongea nayo, mchezaji umezungumza naye. Mchezaji hawezi kuondoka kwenye klabu yake pasipo kupewa sign fee. Sio, mnanielewa? Mchezaji hawezi kuondoka kwenye timu yake pasipo kupewa sign fee. Watuambie sign fee ya mchezaji iko wapi? Tunataka transaction ambazo tuzione. Yangu ni hayo tu mwandishi, labda kama na lingine.
Hapo hapo umezungumzia mkataba wa makubaliano kati ya vilabu viwili Fountain Gate na Dar es Salaam Young Africans. Sasa Yusuf Kagoma anaingizwaje hapo, na ikiwa wafanye makubaliano wenyewe kwa wenyewe? Yusuf Kagoma yeye ni mchezaji ambaye alikuwa na mkataba na Fountain Gate, lakini mwisho wa siku baada ya Fountain Gate kuona makubaliano yameenda tofauti, wakaenda kufungua mlango mwingine wa kwenda kuzungumza na klabu ya Simba. Hii sakata Simba halita muathiri chochote?
Simba hayupo kwenye migogoro. Simba hayupo kwenye mgogoro kwa sababu biashara iliyofanyika ilikuwa ni biashara ambayo ilikuwa inawahusu wao Fountain Gate pamoja na klabu ya soka ya Young Africans. Simba katika hili hayupo katika mgogoro wa namna yoyote ile. Ukiangalia wakati Young Africans wanakwenda kufanya malipo dhidi ya klabu ya Fountain Gate, bado hawakuwa na mazungumzo kamili baina yao na mchezaji. Lakini ukiangalia vile vile wakati Simba anakwenda kuzungumza nao, tayari Young Africans walikuwa walishakwisha kukiuka taratibu zote za malipo ambazo zilibidi zilikuwa zifanywe tarehe 17 Julai. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nadhani ya kwamba hapa huwezi kuja kuona namna yoyote ama changamoto yoyote ambayo Simba wanaweza wakaafektiwa kwenye hili swala la Yusuf Kagoma. Wao wanachokibaki ni kama Young Africans ni kweli wana uhakika wa 100% ya kwamba Yusuf Kagoma ni mali yao. It's very simple, it's very easy, it's very solution. Waje watuoneshe kandarasi walioifanya malipo. Unajua, ili Simba aonekane ana mapungufu yake katika mchezaji huyu, ni lazima kutakuwa kuna transaction yoyote ambayo mchezaji huyu ameiona ndani ya Simba, pamoja na Simba wenyewe pia walikwenda kumwekea pesa huyu mchezaji. Brother, unapokwenda kumshawishi mchezaji ili aweze kusaini kwenye kandarasi yako, kwenye timu yako, ni lazima umwekee kitu chochote kwenye akaunti yake. Sio aondoke nyumbani kwao anasema mimi nakwenda kuitumikia Simba pasipo kupewa kiasi chochote. Familia yenyewe haiwezi kukuelewa, mashabiki wenyewe hawawezi kukuelewa, unakuwa una akili potofu, akili finyu wewe, sijui umeelewa eh? Yanga wanachokifanya zile ni propaganda ambazo wanataka wazitoe kwa mchezaji wao, ama wanataka watoe mazingira ambayo wanaojua ni mradi Simba watoke katika mchezo. Very well, mimi nachotaka tu kuambia Simba waendelee na mchezaji Yusuf Kagoma. Kama Young Africans wataamua kutuletea payment transaction ya mchezaji ambayo aliingiziwa kwenye transaction yake ama kwenye akaunti zake za benki, ya kwamba bwana, tulimwekea Yusuf Kagoma shilingi milioni 30, tulimwekea Yusuf Kagoma shilingi milioni 40, tulimwekea Yusuf Kagoma shilingi milioni 150, tulimwekea Yusuf Kagoma shilingi milioni 200 kama sign fee ya mchezaji huyu. Brother, kinachomata kwa mchezaji ni sign fee. Hayo makubaliano baina ya timu moja na timu nyingine ni nonsense tu. Mmeshafanya baina ya kufanya klabu na klabu. Je, tunakuja sasa katika ishu ya mazungumzo, mmefikiana makubaliano? Hapana. Kama hamkuafikiana makubaliano na timu moja imekiuka, imezidisha muda wa makubaliano ambayo tulikuwa tumewekeana, very simple. Mazungumzo mengine yanaweza kaanzishwa na timu nyingine kama kuna timu ambayo itakuwa inamhitaji. Ndio maana unaona Young Africans walipozidisha muda, ndiyo Young Africans walipozidisha muda wakaona ni wakati sahihi wa wao kufanya kile ambacho wanachokiona waweze kukifanya, kuhakikisha basi wanafanya hiki ambacho Simba wamekwenda kukifanya. Simba wamekwenda kuzungumza na Fountain Gate, wamewapa kiasi cha milioni 70, wamempa mchezaji milioni 40, mchezaji kasaini kandarasi ya miaka 2, nowadays anaitumikia klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Sisi tunashukuru sana mjumbe kutoka bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Nami nikushukuru sana, niwatakie kila la heri, na tunashukuru sana pia vile vile mnaendelea kufanya kazi kwa ajili ya kuhabarisha watu taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo. Kwa hili tuwapongeze sana, endeleeni kufanya kazi yenu kubwa, na msiwaachie tu Wasafi tu peke yao waendelee kufanya, na nyinyi pia muendelee kutafuta platform ambazo zitakazoweza kuwasaidia Watanzania wengineo waweze kupata mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusu michezo. Kwa ushirikiano wowote, sisi tuko tayari kama Bodi ya Ligi kuonesha na kuwapa hizi taarifa ambazo mtakazokuwa mkizihitaji ama ushirikiano.